Mwezi ambao tuzikimbilie kheri. Sasa mbele yangu hapa mimi sina jambo tena, kwa sababu nimetembelewa, niko nyumbani hapa. Ustadhi Shafi Shomari kanitembelea, Mwalimu Dimoso, lakini pia na Sheikh Omar Muhia. Ni watu ambao muhimu sana, wanahitajika katika jamii. Basi huwa mashekhe hawatembei tu hivi. Afihi wa'idhun yu'awidhna, je, yuko mtu mwenye maneno mazuri ya waadhi akatuwaidhi? Naam, wapo. Sasa kila mmoja inshallah, zama zenyewe zinajulikana hizi, watakachotupa alhamdulillah, sisi tutakisikiliza. Lakini nafikiri tuanze na Sheikh Omar Muhia hapo. Hata simtambulishi, atajitambulisha mwenyewe mashaallahu khair, alafu mambo yatasonga. Karibu Sheikh Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Ustadh Omar Muhia, kama ambavyo nimearifishwa na shekhe wetu Sheikh Uthman, na sisi wengine tumekuwa tumezoeleka katika baadhi ya majambo ambayo ndio kwa hayo watu wametuzoea. Basi nichukue dakika mbili kufanya kile ambacho tunatambulika kwayo. Nitaimba nashidi. Tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Kazawa Bwana nadhifu, kwa umbo lilotimia, nzuri yake harufu imeenea dunia. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
Inateswa na vitu vitatu: gogoro la uchumi, lakini muyumbo wa dunia katika swala zima la afya na mahusiano. Tunasikia matukio mbalimbali yenye sura ya kikatili, watu wakiua wake zao, wakiwachimbia kwenye mashimo na kupanda mti juu, wakiwapa ajira watu wamwagilie. Kwa hivyo ukatili una sura mbalimbali, lakini watu wanaenda kwenye ndoa kwa sherehe kubwa, kila mmoja akiwa na matumaini ya kwenda kuishi maisha ya furaha. Mara baada ya kuingia kwenye ndoa, je, ile furaha tuliyoitarajia kwanza ipo? Na kama ipo, je, inaendelea? Kwa hivyo shida kubwa ni kwamba watu hawafahamiani, kila mmoja ajue jezi namba yake katika uwanja anayovaa, anayocheza. Kama wanandoa wataingia kwenye uwanja alafu hawajui jezi namba, itakuwa tatizo. Na nukuu hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha hamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhul janna min ayyi abwabil jannati shiti. Mwanamke akimiliki mambo manne tu kwake ni funguo zitakazomwezesha afungue mlango wote wa pepo utakao. Ewe mwanamke wa Kiislamu, ili unoge, ili utoshe kwenye mahusiano, kwenye ndoa, miliki funguo nne. Wengi mmedondosha, tunadhani ni wakati mwafaka sasa tumezichukua, tumekuja kuwakabidhi wenye funguo zenu. Funguo ya kwanza, mwanamke dumu na swala tano. Ukiweza kudumu na swala tano, kwako ni funguo tosha. Kwa nini Mtume za salama amepanga hizi funguo?
Ameanza na funguo ya kwanza swala, funguo ya pili swaumu, funguo ya tatu stara, na funguo ya nne ni utii kwa mume. Ili ipatikanike funguo ya nne, zitangulie kwanza funguo tatu juu. Kwanza mke aimarike katika ibada ya swala, itamjenga mke awe jirani na Allah. Utalea imani yako kwa kuzungumza zungumza na Allah, kwa kujikumbusha kumbusha ahadi ya kumtumikia Allah. Kwa hiyo kila muda utakuwa kwenye network, mnalo utakuwa unasoma. Ni kupitia ibada ya swala, mke unapata fursa kutengeneza imani yako, unatengeneza uaminifu wako, jambo ambalo litakubeba katika mahusiano ya ndoa. Utakuwa mwaminifu wa mali za mume, lakini pia utakuwa mwaminifu wa kitanda cha mume, hutalichafua godoro la mume wako. Kwa hiyo hii ni funguo ya kwanza. Aidha, funguo ya pili ni kufunga mwezi wa Ramadhani, kuendelea kuitengeneza nguvu ya imani, nguvu ambayo itakubeba mwanamke katika mahusiano. Mke kumtii mume si jambo jepesi, linataka nguvu ya imani. Kwa nini baadhi ya wanawake wanakubali kuolewa kidini, lakini wakifika kwenye ndoa hawaitaki dini? Ni kwa maana hawana virutubisho vya imani. Wanawake, haki yenu ni kuirudisha nguvu ya imani ili muweze kutosha kwenye mahusiano. Naam, ni kupitia swaumu tunavyoacha kula mchana bila kusimamiwa na mtu. Mke utatekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu katika mahusiano ya ndoa bila kusimamiwa na mtu. Utakuwa mwepesi, kila ukiamrishwa unaamrishika. Kauli yako sami'na wa wata'na, nimesikia ninatii mume wangu. Huyu ndio mke anayenoga katika tasnia ya mahusiano. Lakini funguo ya tatu ni stara, hijabu. Mwanamke kujistiri, kuvaa hijabu. Ila huwezi kuvaa hijabu kabla ya kuivaa imani. Allah anasemaje kwenye Qur'an? Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum warisha walibasu taqwa dhalika khair. Enyi wanadamu, tumewateremshieni mavazi ya mapambo ya kustiri miili yenu, vazi la uchamungu. Lakini Allah analipigia mstari vazi la uchamungu, hilo ndio bora kwenu. Kwa maana ili mke aweze kuvaa mavazi ya mwilini, kwanza atangulie kuvaa vazi la imani. Imani ukishaivaa, haya mengine yatakuja vizuri. Kwa nini wanawake wengi hawataki kujistiri? Ni kwa maana hawajavaa kwanza imani. Tuwavishe imani ili waweze kuvaa haya mavazi ya juu. Hivi ndivyo kanuni ilivyo. Naam, lakini funguo ya mwisho sasa ni stara, ni utii kwa mume. Kwa hivyo ili mke aweze kuifikia funguo ya utii kwa mume, funguo tatu kwanza juu zikae vizuri. Funguo ya swala, funguo ya swaumu, funguo ya stara, alafu funguo ya kumtii mume. Swali linakuja, mlio wengi wanawake mnadhani mmemiliki hizi funguo tatu? Enyi wanaume wenzangu, tunaolia kila kukicha kwamba tumeoa ndoa za Kiislamu, lakini Uislamu unakuwa shida kwenye majumba. Tusilaumu matokeo, muungwana, nenda kwenye chanzo. Hebu tujiulize, ni kweli tumeshawakabidhi wake zetu funguo tatu? Jamii imewekeza kiasi gani kuwa na miundombinu ya kuzilea hizi funguo tatu? Naam, tusitarajie funguo ya nne utii ikiwa funguo tatu hazijakaa. Jamani, kila kitu kina kipimo. Kipimo cha dini katika ndoa ni elimu. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama. Mashallah, mashallah.
Asante habibi.
We.